Naitwa RodricK Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative, lakini pia Country Director wa Tanzania Institute of Public Speaking. Ni mzungumzaji, mwandishi, lakini pia mwandaji wa makongamano. So leo tunazungumzia swala ambalo liko kwenye dilema kwa watu wengi sana, kwamba kweli ni muhimu mtu kujinyima ili pesa ziweze kutosha. Sasa kuna two sides of the coin, kwamba unaweza ukajinyima na pesa yako ikatosha. Wanasema kwamba unaweza ukawa frugal au unaweza ukajinyima kwa ajili ya kutimiza malengo fulani, na ni muhimu sana. Kwa upande mwingine, unaweza ukawa na shilingi 10,000 ili uweze kutimiza jambo fulani, ukashindwa, ukasema kwamba lunch na skip au breakfast na skip ili uweze kutimiza jambo fulani. Lakini kuna msemo mmoja ambao pia unafanya watu wapende kuspend. Wanasema kwamba tumia pesa ikuzoee. Sasa ili utumie pesa ikuzoee, lazima uwe nayo. So kama una kidogo na unataka kutimiza makubwa, ni muhimu sana kujinyima baadhi ya vitu ambavyo sio vya msingi.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Lazima ujikite kwanza kutimiza basic needs zako, vitu kama chakula, malazi, mavazi, hivyo ni vitu vya muhimu. Lakini kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo sio vya muhimu sana. Ni kwamba hata ukiendelea kuvikosa hivyo vitu, unaweza maisha yako yanaweza yakaendelea. Ukikosa kula ice cream, maisha yataendelea. Ukikosa kula ubuyu, maisha yataendelea. Ukikosa kuvaa kiatu kizuri, ukavaa kiatu cha kawaida, maisha yataendelea. Kwa hiyo hayo ni mahitaji ya ziada, lakini kuna basic needs ambazo huwezi ukazikwepa. Na kwa sasa hivi social media au internet imekuwa kama one of the basic needs, kwa sababu watu wanawasiliana kupitia mitandao.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Kwa hiyo hakikisha kwamba unaorodhesha vitu vya muhimu, mahitaji ya msingi. Kama pesa yako haitoshi, kwanza kabisa shughulikia vile vitu vya msingi, halafu baadaye ndo utafanya vile ambavyo sio vya msingi sana. Naitwa RodricK Nabe, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Asante sana.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.